Habari zenu na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Mungu anavyotufikiria mema, kama vile Mungu anavyotupenda, kama vile Mungu anavyotujali mimi na wewe jioni ya leo, ninatamani tena huyu Mungu tusikie alichotupangia wakati huu na muda huu. So nimeokoka, Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu, na ninamshukuru siku zote za maisha yangu. So kwa hivyo tushukuru huyu Mungu kwa muda na wakati huu wa kipekee. Ameona unatufaa mimi na wewe tuweze kufundishwa na yeye, maana shule yake tunasoma na tunahitimu. Baba mtakatifu na mwenye uwezo, Mungu unayetujali, unayetufikiria, unayetuona ndani chini ya mioyo yetu kabisa, kweli unajua kuchimba udhaifu wetu na unauelewa. Katika hii neno ya siku ya leo, tueleweshe kwa ajili ya unavyotaka tukujue. Baba wetu, mimi ni chombo tu mikononi mwako, ongea ndani yangu na uendelee na kufundisha watoto wako na kuwaelekeza unavyotaka. Ninawakabidhi mikononi mwako, katika ndani ya mioyo yao kuwe na neno litakaye nena na liwabadilishe kutokana na wewe. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunashukuru kwa pamoja. Nashukuru tena, karibuni. Nimechukua nafasi hii ili tuweze kusikia Mungu anavyotaka na sisi, ili tuwe kizazi timilifu wakati huu wa siku za mwisho, kwa sababu Mungu sasa anahitaji watu watakaomtumikia, na ni mimi na wewe ndugu yangu. Kwa hivyo tunapofunzwa kuwa makini. Neno letu la siku ya leo ama kichwa cha ni nini tunajifundisha siku ya leo kinaongelea hivi: okoa uhai na mwili wako kutokana na mtego huu media internet. Okoa uhai, nafsi, dhamira yako na mwili wako kutokana na mtego huu media internet. Tuangalie katika kitabu Matendo ya Warumi 1, Romans 1. Tuanzie hapo 16 twende hadi 32. Neno linasema aje, ama sauti ya Mungu inataka tuelewe hiki kivipi? Mimi sionei haya Injili ya Kristo, kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu wa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Kwa maana katika Injili haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa haki ile iliyo kwa njia ya imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hivyo pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na ndio unaona chochote sasa kinachofanya kazi ndani ya mwanadamu ni kupitia imani. Bila imani Mungu hatuwezi muelewa. Na twende 18. Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutokana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni dhidi ya uasi wote na uovu wa wanadamu ambao huipinga kweli kwa uovu wao. Kwa maana yote yanayoweza kujulikana kumhusu Mungu ni dhahiri kwao, kwa sababu Mungu mwenyewe ameyadhihirisha kwao. Kila mtu saa hii Ako na ukweli ndani yake. Yaani ukianza kutaka kufuatilia ukweli, hauna kazi ngumu. Ukweli uko ndani yako. Yaani ni kama switch tu utaguza ya automatic, na ukweli uendelee na kukufanyia kazi katika maisha yako ya kila siku, kiroho na kiuchumi. Kwa maana tangu kuumbwa kwa ulimwengu, asili ya Mungu asiyeonekana kwa macho, yaani uwezo wake wa milele na asili yake ya uungu, imeonekana waziwazi, ikitambuliwa kutokana na yale aliyoyafanya, ili wanadamu wasiwe na udhuru. Yaani Mungu hajajificha, ako wazi haswa kwa kizazi hiki cha wakati huu. Katika neema yake kuna urahisi kabisa kumpata Mungu ukiamua kumtafuta. Kwa maana ingawa walimjua Mungu, hawakumtukuza yeye kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru, bali fikira zao zimekuwa batili na mioyo yao ya ujinga ikatiwa giza. So kwa kutokuwa na kutoelewa na kutomtafuta Mungu, ni upande wa giza ndio anaelezea. Na kwa kuelewa Mungu na kumtafuta kwa moyo mkunjufu na kwa moyo wa kujitoa, ni katika hali ya mwanga. So wewe ndiye unajichagulia, ndani yako kuna mwanga, na pia ukitaka kukaa upande wa giza bado utakaa. Uchaguzi ni wa kwako. Ingawa walijidai kuwa wenye hekima, wakawa wajinga na kubadili utukufu wa Mungu aishie milele kwa sanamu zilizofanywa zifanane na mwanadamu ambaye hufa, na mfano wa ndege, wanyama na viumbe vitambaavyo. Kwa hivyo haya mambo tumesoma hapa, tumeanza kuona hizi sura tunavyoziona katika social media. Haya mambo yote tunayaona yakiwa katika social media, lakini kama hakuna spirit ya kuelewa ni nini hiki kimeletwa hapa, hauwezi elewa mtego huu na utakuingiza katika hatari ya kupeana uhai wako polepole na huelewi. Kwa hivyo Mungu akawaacha wazifuate tamaa mbaya za mioyo yao katika uasherati, hata wakavujiana heshima miili yao wao kwa wao, kwa sababu walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakaabudu na kutumikia kiumbe badala ya muumba ahimidiwaye milele. Amen. Kwa sababu hii Mungu aliwaacha wafujiane heshima kwa kufuata tamaa zao za aibu, hata wanawake wao wakabadili matumizi ya asili ya miili yao, wakaitumia isivyo kusudiwa. Vivyo hivyo wanaume pia wakaiacha matumizi ya asili ya wanawake, wakawakiana tamaa wao kwa wao. Wanaume wakafanyiana matendo ya aibu na wanaume wengine nao wakapata katika maisha yao adhabu iliyo wastahili kwa ajili ya upotofu wao. Neno letu kwa nini linaongea haya mambo? Kumbuka tumeongea kuhusu okoa uhai, nafsi yako, dhamira yako, mwili wako kutokana na mtego huu wa media internet. Kwa hivyo haya mambo unapoendelea na kuyaangalia na kuyatazama, yanakuvutia polepole, kile huwezi elewa, unavutiwa polepole. Kwa hivyo ndio unaona kuna vitu zinaitwa like, comment, subscribe. Hizi vitu zote ni za kukudhihirisha kweli umekubaliana na hili tendo liendelee na liendelee kuonekana.
Ambacho kwa ukweli linamkejeli Mungu. Kwa hivyo kuwa makini unapoingia kule katika hii mitandao, maana mtego uko pale, na usipokuwa makini kweli, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, utanaswa na utakuta unamkejeli Mwenyezi Mungu aliyekuumba, anayongojea utumie mwili wako kwa kumtukuza, na umeingia katika mtego wa kutukuza aliye muovu ambaye ni Shetani. Nao kwa kuwa hawakuona umuhimu wa kudumisha ufahamu wa Mungu, yeye akawaachilia wafuate akili za upotofu, watende mambo yale yasiyostahili kutendwa, wakiwa wamejawa na udhalimu wa kila namna, uasherati, uovu, tamaa mbaya na hila, wamejawa na husuda, uuaji, ugomvi, udanganyifu, hadaa na nia mbaya. Wao pia ni wasengenyaji. Haya mambo yamejaa huko social media. Kwa hivyo wewe hutaelewa unamkejeli Mungu ukiwa pande gani. Kwa mfano, uko katika upande wa kusikiza usengenyaji wa watu. Katika hiyo hali shetani anajua huyu nimemkamatia katika usengenyaji. Na haya mambo mengine hapa tumesoma, ugomvi, udanganyifu, haya mambo yote yako pale na tunayaona kila wakati. So tuendelee na kujua wasingiziaji wanaomchukia Mungu, wajeuri, wenye kiburi na majivuno, wenye hila, wasiotii wazazi wao, wajinga, wasioamini, wasio na huruma na wakatili. Ingawa wanafahamu sheria ya haki ya Mungu kwamba watu wanaofanya mambo kama hayo wanastahili mauti.